Nachokifanya mimi ninasambaza maziwa fresh. Maziwa fresh kutoka shamba, lakini pia natengeneza mtindi na baadhi ya product za maziwa ambazo natengeneza kiuhalisia kabisa. Nilianza mwaka 2018. Nilijaribu sana kutafuta wapi nitapata maziwa. Kwa hiyo nikabahatika kupata wakulima, wafugaji wa ng'ombe ambao tukaweka makubaliano kuwa wenyewe watazalisha, watanipatia mimi, alafu mimi nitatengeneza bidhaa ambazo nazitaka zitoke kwenye maziwa na kuwapelekea wateja wangu mimi. Kwa hiyo kwa saizi bado sifugi, ila kuna wakulima ambao wao tuna makubaliano wanipatie bidhaa za maziwa. Upatikanaji wa mimi wa wateja, kwanza nilianza nyumba kwa nyumba. Wakati naanza hii biashara, nilianza kila mlango nilikuwa nagonga, nitambulisha, mimi naitwa David, mimi ni muuza maziwa, ninauza maziwa. Maziwa nayo nilionayo, maziwa fresh, maziwa mgando, hao ndio nilianza nayo kipindi hicho. Cha kwanza nilianza kubadilisha muonekano. Nilikuwa naenda nimevaa smart, fika hapa nigonga mlango, mimi naitwa mtu fulani nauza maziwa. Kwa hiyo ile hata ile tofauti niliyokuwa nao kidogo ulijenga attention kwa watu kuona pengine naweza kana kitu kizuri. Na baadaye ilifika kipindi mimi nikuona sehemu naweza kukuongelesha, kwa sababu ilikuwa ni biashara ambayo nataka kuifanya. Na kuongelesha, nauza maziwa, naweza kuwafikishia maziwa kwa mfumo huu na hiyo. Kwa wale ambao walikuwa tunakubaliana nao, ambao walikuwa wananikubali, basi nikaanza kufanya nao biashara kwa staili kama hiyo. Mimi nilitaka nifanye kitu, niongeze thamani, alafu nifanye creativity. Unajua maziwa ni yale yale, lakini kuna ule watu wanataka kuona uthamani wa bidhaa yako. So cha kwanza nilichokwambia kuwa smart, lakini pia nikatengeneza package nzuri. Ukianza kuangalia utaona dumu zangu mimi zina label, zina package ni safi. Ukiangalia zote zina muonekano fulani. Unaweza kadhani labda imetengenezwa kiwandani, lakini mimi mwenyewe tu najaribu kuongeza thamani hata kuanzia muonekano. Kwa sababu bidhaa sio tu bidhaa ndani, hata muonekano wa package au kifungashio cha biashara yako inaongeza thamani ya biashara. Tuna sababu zaidi ya milioni, sababu ya milioni kunywa maziwa kwa kila rika, mtoto, mtu mzima, mzee, mjamzito, kila mtu kutokana na rika lake. Tukianza kwa kundi kubwa la watoto. Mtoto yupo kwenye stage ya ukuaji ambao anahitaji protini, anahitaji misuli yake iimarike, anahitaji mifupa yake iimarike, na maziwa yana content ambazo zinasababisha au zinaongeza ukuaji, zinaimarisha mifupa. Lakini ukiangalia mtu mzima unahitaji maziwa pia, mtu mzima, kwa sababu bado hata kama umeshakomaa kwenye ukuaji, mifupa yako haikui tena, misuli yako inatembea kila siku, inahitaji energy. Unajua maziwa haihitaji mtaji mkubwa sana. Kwangu mimi nilichokiona kwa mara ya kwanza, japo linisumbua sana. Mimi niangalia, mimi kanuni zangu za biashara huwa napenda kuna jamaa mmoja ni mwandishi wa kitabu fulani alisema biashara nzuri ni ile ambayo unamuunganisha mkulima na mwenye njaa. Hiyo ni biashara. Sasa mimi nikaangalia mwenye njaa ni yule ambaye anatafuta maziwa. Mkulima ni yule ambaye yuko shambani ana maziwa lakini ana struggle mpaka kumfikia yule mtu wa mwisho. Sasa mimi nikaamua nisimame katikati, anayehitaji na anayezalisha, nitengeneze urahisi fulani. Kwa hiyo mimi nikikwambia kuna dari yangu nimeandika, mimi nilianza na mtaji wa shilingi 14,000. 14,000 tu nilianza nao mtaji. Sababu nilienda mtu wa kwanza nikamwambia kuhusiana na maziwa, mimi nauza maziwa, nafanya hivi na mchakato wangu ni huu. Nikapata kama watu watatu. Wale watu watatu nikaona nitafute package. Nikaenda kutafuta package kadhaa. Alafu baada ya hapo ni kuna mtu huwa yeye huwa anatoa maziwa huko shambani. Nikamuomba, nikamwomba naomba kiasi fulani tu cha maziwa nianze nacho. Nashukuru Mungu, yani nilitumia 14,000 mara ya kwanza. Nikachukua maziwa yale nikaweka kwenye package yangu vizuri nikapeleka. Nashukuru Mungu watu walinipokea vizuri. Kwa mara ya kwanza nilipata changamoto kadhaa kwa sababu kwa nature ya Dar es Salaam hii unajua lazima una usafiri. Na jaribu kuangalia kama nimekwambia nianze na mtaji wa 14,000, maana yake usafiri pia haikuwa kitu rahisi. Kwa mara ya kwanza nilikuwa natumia usafiri wa daladala kama daladala. Kwa nilichokuwa nikifanya ni niamka mapema sana asubuhi na mapema kuhakikisha angalau sikutana zile foleni zile za asubuhi, watu wakishaamka kwenda makazini saa 12, saa 1. Kabla ya saa 12, saa 11:30 inabidi tayari niko barabarani. Kwa Kuna sehemu ambazo unaangalia kipande, unaweza angalia na faida yako inakulipa. Ukiona umechelewa unapanda bodaboda. Angalau mimi naheshimu sana muda. Mimi mteja wangu nikimwambia saa 12:30 nitakuwa getini kwako, lazima saa 12:30 niwe pale. Lakini baadaye nashukuru Mungu nilivyofanya fanya biashara nikafanikiwa angalau kupata pikipiki ambayo kwa fahamu kwa nature Dar es Salaam hii ukiwa na pikipiki inakurahisishia sana. Ukae kwenye foleni, unafika kwa muda, alafu pia unaweza kupita shortcut na ukatumia muda mfupi sana. Unajua maziwa yanatoka kwa ng'ombe, na ng'ombe ili atoe maziwa lazima ale. So changamoto ya kwanza ni msimu. Msimu wa mvua zikishakata kidogo inakuwa changamoto. Kwa changamoto sana kwa sababu wafugaji wanajaribu, wanatumia nguvu kubwa sana kutafuta malisho ya ng'ombe. Alafu pia kiwango cha maziwa kwenye ng'ombe kinashuka. Kwa kidogo hapo inakuwa changamoto. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tunakutana nayo. Kwa utakuta ulitegemea kupata maziwa labda pengine lita 40, huwezi kulazimisha, inabidi ukubali kupata lita 20 au lita 30 tofauti na mategemeo yako. Lakini changamoto ya pili, mvua zikinyesha sana. Kwa mvua zisipokuwepo, mvua zikinyesha sana tena pia ni tatizo. Kwa sababu mvua zikinyesha sana hata inaanza changamoto kwa wafugaji. Lakini hata wewe kufika kule shambani. Kuna siku nyingine tuliondoka, kwa sababu biashara tunakimbizana usiku, tuliondoka hapa saa 9 usiku, tukafika kule tukakwama shambani. Saa 4 asubuhi ndo tunatoka kule. Sasa wateja walikubaliana nao, unatoka unaletea maziwa bidhaa saa 1, saa 12. Kwa hiyo ni disappointment. Kwa hiyo ni misimu, kinachoumiza na changamoto kubwa sana ni misimu. Yes, kwa sasa nimeamua kutumia mitandao kwa sababu unajua biashara ni matangazo. Biashara ni matangazo. Ukiingilia Instagram utakuta MrMilk_tz. Pale tuna display bidhaa zetu, lakini mawasiliano yetu yako pale. Pale pale kwenye bio kuna link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye namba ya MrMilk ambayo unawasiliana na MrMilk moja kwa moja. Unamwambia tu bidhaa gani unahitaji, ukitaka mtindi, ukitaka fresh, ukitaka yogurt, chochote kile ambacho unakihitaji. Anakuletea kwa muda ambao mtoka mkubaliana. Hello Mtanzania, kwa majina yangu naitwa MrMilk. Mimi ni muuzaji wa maziwa, yani kwa kifupi, kwa Kiswahili tunaweza kusema ni bwana maziwa au muuza maziwa. Mimi nimejicommit kukuletea huduma nzuri sana ya maziwa na kupata maziwa halisi kutoka shambani. Najua kwa muda mrefu pengine ulikuwa unajiuliza utapata vipi maziwa halisi ambayo yametoka shambani na yenye ladha halisi kabisa ya maziwa. So nimejaribu kutengeneza solution ambayo nitakuletea maziwa yakiwa yametoka shamba. Lakini pia nina maziwa, nina product baadhi ya maziwa ambazo ni halisi. Kwa mfano nina mtindi ambao ni halisi kabisa. Nina yogurt za recipe tofauti. Kwa mfano ukitaka yogurt ya vanilla, ukitaka yogurt ya strawberry unapata na zingine nyingi sana. So jinsi gani ya kunifikia? Nipo kwenye mitandao ya kijamii, niko Facebook, niko Instagram. Ukiingia pale MrMilk_tz Instagram utanipata pale. Lakini pale pale utakutana na mawasiliano yote, kuna namba za simu pale, kuna kila kitu ambacho utataka kunifikia mimi kiurahisi. Lakini zaidi tunakuhakikishia kupatia bidhaa zenye ubora zaidi, tunakuhakikishia kufikishia nyumbani kwako popote pale ulipo kwa muda na kwa wakati. Asante sana. Nitafurahi sana nikikuhudumia.